Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, katikati ya vijana hao unakutana na mwanamke mtu mzima mwenye umri wa miaka 59 akiwa anaendesha pikipiki huku nyuma amebeba bidhaa. Huyu ni Bi Mwajuma Issa, mwanamke mwenye familia ya watoto wanne, aliamua kujiajiri kuendesha bodaboda katikati ya kundi la vijana.
Muda wa miaka karibu 10 sasa hivi nafanya kazi hii. Nashangaa kuwa peke yangu au tulikuwa wawili, mwenzangu nikaona kidogo amesinzia, lakini mimi nina muda wa miaka mingi na nimenufaika. Kazi hii nimepata changamoto nyingi, nimepata faida kwa kazi hii na karibu miaka 10. Pia msishangae mimi kwa dereva bodaboda, huyu mama ana umri wa miaka gani? Naweza nikaelezea na umri wa miaka 59. Yaani na miaka 59 mwaka nafikisha miaka 60, lakini dereva bodaboda.
Kwa miaka 10 amekuwa akiendesha bodaboda, lakini je, yapi mafanikio yako?
Nimesomesha na mpaka sasa naishi na bangua korosho kwa kazi hiyo ya bodaboda. Na nilianzia bodaboda ya mtu napeleka kwa wiki. Mama kama mimi nikaenda kwa mtu akaninunulia pikipiki, nikawa ninapeleka kiwango kwa wiki. Bahati nzuri na mimi nikaenda nikapata pikipiki ya kwangu, nikaanza kuendesha pikipiki ya kwangu na nipo Mgundini na vijana, maana sio wenyewe tunaita Mgundini. Hapa ni Mgundini kwangu. Miaka mingi nipo hapa. Na hawa hapa ni wenzangu, wana migundi wenzangu. Tupo sote hapa kwa miaka yote. Hakuna seni jua. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Tena hii kazi unajiajiri mwenyewe. Sasa mimi nilivyoona kwamba mbona wanaume wanaweza kazi ya bodaboda, kwa nini na mimi nisikae Mgundini nikafanya kazi ya bodaboda? Kwa hiyo mimi nikaamua kukaa Mgundini na mimi nikagonga gia vile vile. Na nikawaambia wateja wangu kalia goma nyuma huko tuondoke kama wanavyofanya misela, na mimi nikawa msela vile vile. Lakini mimi ni mtu ninajiheshimu na nyumba yangu na watoto wangu, na nimesomesha mwanangu kwa kazi ya bodaboda mpaka form 6 mpaka chuo.
Kila penye mafanikio hakika hapakosi changamoto. Lakini je, Bi Mwajuma anazungumziaje changamoto anazokutana nazo kama mtoto wa kike?
Hasa mimi mwanamke, kuna changamoto pia ambazo nazipata. Mwanamume unaweza ukampakia, lakini huko nyuma na taharuki, lakini wewe kwa kuwa ni wewe unaona tu bora mimi ninachotaka hela, yeye atajaza mwenyewe. Hii kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Sio kwamba mimi kufanya bodaboda, wanajamii wengi wanasema mama mwanamke kufanya bodaboda umalaya. Hapana, ni kazi kama kazi zingine. Kwanza ninakuwa sina muda wa kwenda sehemu yoyote, muda wote nipo Mgundini na misela wenzangu kama mnavyoona. Maana mimi sasa nimekuwa msela kama hawa vijana bodaboda, tunagombana hapa, tunagombania abiria, lakini nashukuru mimi kutokana na jinsia nilio nayo huwa napata abiria.
Mbali na changamoto hizo alizopitia, labda ni jambo gani ambalo hataweza kulisahau katika maisha yake ya udereva wa bodaboda?
Nilimpata mwanamke mwenzangu alinikodi, kumbe yule mama alitaka kwenda kunikaba. Alinikuta maeneo ya mahakamani pale, akaniuliza we mama dereva bodaboda? Nikamwambia ndio, naomba unipeleke Tandahimba. Ilikuwa kwenye saa 11. Nikamwambia anipe 50,000 na pikipiki unanijazia full tanki. Lakini bahati mbaya yule mama alikuwa ni kwamba alipanga watu niende nikakabwe kule.
Vijana ambao wamekuwa wanafanya nao kazi ya bodaboda Bi Mwajuma wanamzungumziaje?
Ana kila kitu anachostahili dereva kuwa nacho, anayo leseni na hata pia anapokuwa ni barabarani ni mtu ambaye yuko makini sana, kama unavyojua kwamba akina mama au unaweza nikasema kwamba wanawake wanapokuwa barabarani wengi wao ni waoga, lakini huyu mama kiukweli ni jasiri sana. Hata anapokuwa anakupakia, yani unajisikia kabisa umepakiwa na mtu ambaye anajitambua na anajielewa. Alafu pia huyu mwenyewe anajua kwamba hii ni kazi yake.
Shufian Mohamed ni mmoja ya abiria na mteja wa Bi Mwajuma. Yeye anazungumziaje juu ya udereva wake?
Unajua vijana wengi sana wanakuwa hawajatulia kwa sababu huwa wanakuwa, tunajua maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Kwa hiyo unaweza kuta kusema wanatembeza spidi kwa sababu wanakuwa na wateja wengi sana. Unaweza kuta wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanatumia muda ni mwingi kupita maelezo. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Mwanamke ametajwa kama kiumbe chenye uwezo mkubwa sana, kuanzia ngazi ya familia hata utafutaji pia. Kinachotakiwa ni kujiamini kama ilivyokuwa kwa Bi Mwajuma Issa.